Shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu yeye ni Mtanzania, lazima asimame na jambo la nchi kuelekea kwenye ufunguzi wa CHAN 2024 ambayo itafunguliwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Habari,
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
umejiandaje kwa ajili ya CHAN?
Tumejiandaa vizuri kwa sababu timu ya taifa ni timu ya wananchi, lakini hapo mwanzo hii timu ya taifa ilikuwa imewekwa kama ni timu ya TFF, ilikuwa haijaletwa kwa wananchi, lakini Mama Samia Suluhu Hassan tunamuona akafanya jitihada katika vilabu mbalimbali, lakini pia anarudisha sasa timu ya taifa kwa wananchi. Kama hivi leo hamasa zinafanyika hapa katika soko la Kariakoo, umeona Shimoni, lakini ukiangalia jana tulikuwa Gongo la Mboto, umeona. Kwa hiyo sasa ile timu ya taifa inatoka kwenye mikono ya TFF kuonekana kama ni timu ya TFF kurudishwa kwa mashabiki kama sisi. Kwa hiyo na sisi tunasema tumeipokea kwa sababu ni jambo letu, ni nchi yetu. Yani hata vitabu vya dini yanasema ni lazima uipende nchi yako. Kwa hiyo ni sisi tunasema sasa wale mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Mtibwa, wa Azam, ni wakati sasa wa kuungana pamoja. Zile propaganda tulikuwa tunaleteana katika vilabu tunatakiwa tuzizike kwa muda huu, yani tuwe kitu kimoja. Asijulikane mshabiki wa Simba wala asijulikane mshabiki wa Yanga, wote tuwe kitu kimoja kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa, kwa sababu tukitolewa mapema, aibu sio ya rais wala aibu sio ya TFF, ni aibu ya Watanzania. Yani wale waandishi wa habari wa nje hawatosema timu ya rais au timu ya TFF, watasema timu ya Tanzania imetolewa katika michuano. Kwa hiyo tutapata sisi aibu wenyewe wananchi. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuungane kwa pamoja, tuende tukaiunge mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars, na kuungana huku tuungane kiukweli kweli. Hata kama timu itakapofanya vibaya tuishangilie uwanjani, tusiwe tena tunaenda uwanjani pale tunaona timu imezidiwa tunaanza kunyamaza. Tushangilie mwanzo mwisho, yani tuonekane kweli sisi tunaumizwa na timu yetu ya taifa. Kama vile kipindi cha Maximo tulishikamana na Maximo, tukashikamana na timu ya taifa. Kwa sababu gani? Kipindi kile timu ya taifa ililetwa kwa wananchi, hata mazoezi yalikuwa yanafanyika pale katika uwanja wa Karume ambapo makao makuu ya TFF ya zamani. Tulikuwa tunajitokeza kwa wingi mpaka yeye mwenyewe Maximo akashangaa akasema Watanzania hawana kazi kwa sababu ya vile kujitokeza kwa wingi, na tulipambana na timu yetu mpaka mwisho, tukaona viongozi wa TFF wakatupongeza pamoja na serikali. Kwa hiyo sasa tuna imani msimu huu mara hii tumejitokeza kwa wingi na tutaishangilia sana timu yetu ya taifa, na tutaumizwa sana kama timu yetu ya taifa haitofanya vizuri katika michuano hii. Kwa sababu gani? Ukiangalia vilabu, yani ukiangalia timu zote za taifa, mimi nasema namba moja ni timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa sababu gani? Asilimia 80 ya wachezaji ni wale ambao wako katika vilabu bora. Yani ukimzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, umeona, unamkuta ni timu ya taifa, lakini ana uwezo wa kucheza nje ya nchi. Yani pale tumemkosa Msuva na Samatta, wale wote wachezaji wakubwa tunao katika timu yetu ya taifa. Kwa mimi naamini tunaenda kuzindua CHAN tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Burkina Faso. Mimi naamini Burkina Faso kwa renki wako juu, lakini kwa michuano hii ya CHAN sisi tuko juu kwa sababu wachezaji wetu wengi wale ambao wanaipambania timu ya Tanzania Taifa Stars tunao. Ukiangalia Faisal Salum tunayo, ukimwangalia Jobu tunaye, tukiangalia hata goalkeeper Aishi Manula yupo, umeona. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kufanya vizuri na tunaenda kulibakisha kombe hili la CHAN kwa mara ya kwanza, hii inabaki Tanzania.
Hii inabaki Tanzania kama maombi ya Watanzania wengi, lakini Watanzania tumekuwa na kasumba za kupenda timu zetu za hapa nyumbani kuliko kuipenda tuna kasumba ya kuipenda timu zetu kuliko kupenda mpira wa miguu. Hichi ambacho kinaendelea, ambacho shirikisho la mpira wa miguu imesogeza timu kwa wananchi kwa ajili ya mashindano, unaona ile inaenda kupatikana tiba kuelekea katika michuano hii?
Mimi naambia tu mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa vilabu mbalimbali, tusiwe wanafiki kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea timu yetu kwa wananchi, lakini pia amefanya jambo kubwa sana. Unanunua tiketi yako 2000 unapewa jezi. Jezi ukaenda pale Sunderland unaenda kuinunua kwa shilingi 35,000 mpaka 40,000, lakini jezi hii leo hii inatolewa bure. Na kwa sababu gani inatolewa bure? Kwa sababu tunahamasishwa sisi wananchi tuipende timu yetu ya taifa. Kila mwananchi awe ana jezi ya timu ya taifa. Jezi za timu ya taifa zilikuwa zionekani mitaani, lakini ukiangalia leo hapa Kariakoo kila mwananchi unamuona asilimia nyingi ametinga jezi yake ya timu ya taifa. Ukihesabu watu waliovaa jezi ya timu ya taifa ni wengi kuliko hata waliovaa jezi za vilabu vyao. Kwa hiyo mimi naamini hii hamasa iliyofanyika hususan Mama Samia Suluhu Hassan kuturudishia timu yetu, lakini pia kutuhamasisha kwenda kununua tiketi ya shilingi 2000 na pia anatupa jezi ya shilingi 35,000. Mimi naamini wananchi, mimi nawaambia tusiwe wanafiki. Mama amefanya jambo kubwa. Uwanja ule unajaza watu 65,000, 60,000 na kwa hiyo wewe piga hesabu tu, kila jezi 35,000 mara 60,000 unapata bei gani? Yaani huo ni mchango wa Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani leo hii hata tiketi ingesema ni shilingi 5,000 au 10,000 unapata na jezi, watu wengenunua, kwa sababu thamani ya jezi na kile unachokitoa ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi niwaambie tu mashabiki wa Tanzania, hususan hasa wa vilabu hivi viwili Simba na Yanga, tusiwe wanafiki. Tuiunge mkono wetu, tuiunge mkono timu ya taifa, lakini pia tuziunge juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nimefurahi sana katika jambo hili, na tulikuwa hata katika vyombo vya habari unaangalia siku mzima usikii timu ya taifa inazungumzwa, lakini sasa Mama Samia Suluhu Hassan amefungua milango hata vyombo vya habari. Sasa habari za timu ya taifa zitaanza kuuzika na zitafanyika vizuri tu katika vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Tanzania tujitokezeni kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 2 mechi inaenda kuanza, lakini tujitokeze kwa wingi, yani tunatakiwa saa 12 uwanja huo umeshajaa.
Kwa uchache kabisa, timu yako kimya kimya wanaendelea kusajili. Jana mmemshusha Caicedo. Semaji alikuwa anasema Caicedo wa timu yenu, lakini ni mchezaji kutokea pale Senegal. Tuambie kwanza maoni namna ambavyo timu yako inaendelea mpaka hivi sasa, bila kusahau watani nao wanaendelea kuimarisha kikosi chao.
Kwanza unajua mimi nimefurahi sana, lakini mchezaji katambulishwa kisimpo kabisa, lakini mavazi aliyopiga hususan kile kiatu, umeona yani ukaenda ukiulizia hapa hapa Kariakoo hamna, lakini ukienda maduka yale ya posta ya hehehe wale unaweza ukakikuta kile kiatu kinauzwa kwa milioni 4, lakini Ali Kamwe kwa sababu hajawahi kukiona tangu azaliwe kiatu kile, ameona ni kama kiatu cha Karume, kwa sababu unaweza ukakiona kitu kizuri, umeona, hujui kama hichi ni kitu original.
Kiatu chake sasa.
Yani wewe ushazoea tu kuvaa vitu vinavyong'aa. Kwa hiyo kile kiatu ukaenda kuulizia maduka ya posta pale unakuta milioni 4. Kwa hiyo Sedo amekuja, Kante amekuja, ni mchezaji mzuri, ana umri wa miaka 24. Kwa eneo analocheza yeye namba 6, namba 8 linafiti kabisa. Kwa hiyo mimi naamini usajili wa viongozi waliofanya msimu huu, hususan benchi la ufundi waliopendekeza wale wachezaji, ni usajili mzuri. Mimi niwaambie tu wapenzi wa Simba na mashabiki wa Simba, tunatakiwa tutulie, tuipende timu yetu, tutafanya makubwa, kwa sababu leo hii ukiangalia vilabu vingi vishaanza kambi, vishaanza pre-season. Simba Sports Club wameondoka jana alfajiri, wameenda Misri. Leo hii tunavyozungumza wako Misri, kwa sababu tunaenda kufanya maandalizi. Kwa sababu gani? Mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa. Hawa ambao wao wanafurahi kuifunga Simba bado ndio kwanza wamelala, kwa sababu wao pre-season yao ni kwa ajili ya Simba tu. Sisi pre-season yetu ni kwa ajili ya Mamelodi, pre-season yetu ni kwa ajili ya Al Ahly. Kwa hiyo ni lazima tujiandae mapema. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wa Tanzania, wapenzi wa Tanzania, wa Simba hususan, tukae utulivu, mambo mazuri yanakuja. Ukiangalia ile jezi aliyoitoa Jayrutty, ile jezi yani tumeambiwa ni ya
Wanasema inafanana na Coastal Union. Wanasema ni inafanana na Coastal Union.
unajua kufanana hakuna shida.
Mmewaiga Coast.
Unaweza ukafanana kitu, lakini kile kitu chako wewe ni feki, changu mimi ni original. Umeelewa? Hata mapacha unaweza akazaliwa wanafanana kila kitu, lakini huyu ana tabia zake na huyu tabia zake. Kwa hiyo jambo la kufanana halina shida, lakini je, kiwango, tunaangalia kiwango cha original iko vipi? Ile jezi inaenda kucheza mechi za pre-season tu, sio jezi ambayo inaenda kucheza ligi. Sasa ile jezi unaiona iko vile. Sasa hawa jamaa zetu wasije wakatoa mataulo yao. Ile jezi ukiangalia katika bara la Afrika hii, anayemiliki jezi ya ubora kama ile ni Simba Sports Club ya pre-season tu, ni Simba Sports Club. Na miaka nenda miaka rudi, hatujawahi kufanyiwa vitu kama vile. Yani inatambulishwa jezi ya kwenda pre-season na alafu pia unakuja unatambulishwa jezi ya nini? Ya mechi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa Tanzania kila kitu Simba ndio anaoanza. Hata hii Simba Day tumeanza sisi, hata hii Hivi tunavyokwenda hamasa hamasa, Simba tumeanza sisi, TFF wameiga, Yanga wameiga. Kwa hiyo kila jambo zuri tunaanza sisi. Kwa hiyo lakini hatufanani kama wao. Hata hiyo wiki ya wananchi haifanani kama ya Simba, zinafanana lakini sisi yetu ni original. Kwa hiyo kitu cha kufanana wala usipate shida, ndugu mtangazaji. Tunafanana na jezi ya Coastal Union, lakini je, ubora ni ule ule?
Wananchi wanaendelea walipoishia.
Wananchi wanaendelea walipoishia katika ligi yao.
Kwenye usajili wa wachezaji wazuri bado wanaendelea kuwa pick.
Hakuna mchezaji ambaye anayekuja kwa Yanga akawa mzuri kwa ajili ya mechi za ndani. Yaani wachezaji wazuri wengi wanajua talent ya Simba ni kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Leo hii Che Malone Fondoh yuko wapi? Yuko Algeria. Kwa sababu gani? Alichezea Simba Sports Club, leo hii ikaenda kwenye timu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanasajili na Simba tunasajili, lakini sisi usajili wetu ni bora zaidi kuliko hata wao, kwa sababu ukimzungumzia Jonathan Sowah, mchezaji ambaye katika miaka 10 katika ligi yetu hajawahi kutokea. Jonathan Sowah ukianza kumchambua ndani ya miezi 6, yani amekuja katika ligi ya Tanzania raundi ya pili ana magoli 13. Jonathan Sowah na Mukwala, yani wote wana magoli 13. Huyu ameanza ligi, huyu amekuja katika msimu wa pili, yani amekuja Januari ana magoli 13. Sasa imagine huyu Jonathan Sowah engelikuwa kwenye klabu bora kama Simba, huku una Jean Charles Ahoua, huku una Elia Mpanzu, yani huyu engeshinda magoli mangapi? Sasa mwakani ligi inaanza, Jonathan Sowah yuko katikati, Jonathan Sowah huku una namba 10 una Faisal Salum Feitoto, na hapo pembeni una Elia Mpanzu.
Watu washachukua.
Wamechukua nani?
Nyie Simba mmewachukua.
Nani Feitoto? Kwani una habari?
Sijazisikia.
Huyo hujamsikia tajiri alivyoongea Jeruti? Jeruti aliongea, nimetoa ahadi kwa wana Simba, kila msimu nitasajili mchezaji huyu ambaye ni kipenzi cha wana Simba. Lakini ahadi yangu nilikuwa nimeiweka kipindi cha Januari, lakini kutokana na matakwa ya wanachama wa Simba wanamtaka huyo mchezaji, nimemaliza katika dirisha hili hili.
Tukutane Benjamin Mkapa kwa ajili ya CHAN.
Asante.